Ni mchezaji upi anaongoza kwa mabao kwenye klabu ya Arsenal?
The great Thierry Henry.
Ehe.
Nimecheki akipewa lifetime achievements a few days back.
Ndio. BBC.
BBC lifetime achievement, one of the greatest to ever do it on the pitch.
Ndio. Ndio.
A World Cup winner.
Ndio. Wanasema kuwa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Arsenal wanamtandika Brighton magoli 2-1 ndani ya uga wa Emirates. Chelsea nao wanarindimwa magoli 2-1 na Aston Villa ndani ya uga wa Stamford Bridge. Kizungumkuti ndani ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Tunaungana na shabiki wa Arsenal kuweza kutathmini yaliyojiri kwenye ligi kuu ya soka Uingereza. Wanakuitaje bro?
Naitwa Collins Kuliga, bro.
Kolo. Mechi ya Arsenal na Brighton magoli 2-1 ndani ya uga wa Emirates, unaizungumziaje mechi hiyo?
A good game for Arsenal. Tumecheza fiti. First half tulidominate your game. Second half kidogo kumekuwa na laxity. I think pia ni hiyo pressure, which is normal, which is very good for the lads. The past three seasons ukicheck Arsenal tumecome number 2, and I think hiyo ni pressure players wako nayo sahi because we are leading the league. Tumekuwa hapo top one, tumekuwa hapo kwa juu ya table for the past five times tumekuwa hapo in Christmas hatujashinda league. So unacheki hiyo pressure imesukuma wasee sana, but it's good pressure for the team. Wako sawa, niko na advantage, most of my players are coming back. Gabriel tumemwona amerudi jana. Timber most probably atakuwa in the next game na Villa. Gabriel Jesus amerudi, Kai Havertz yuko karibu kurudi. Mse amebaki ni Calafiori. Tumecheki amekuwa very solid whenever he has played. So for me nacheki tuko na a very good chance going forward. Na hii ni kitu yenye tunaweza angalia in the next 5 to 10 games nikiwa na full squad, because ukicheki hii season, Gabriel Magalhaes, my best defender so far, ame lose, nini, hajacheza game 9, and still kwa hizo game 9 I think tume lose na Aston Villa peke yake. So we are in a good place. Ni pressure, lazima hiyo pressure ikue. Hii season, the whole season, Arsenal wame lose game mbili, so sioni reason ya kupanic bado. Tume struggle kwa games but tumepata results. So Premier League, it's all about 3 points. Struggle kwa game but make sure una collect 3 points. So Brighton second half walikuwa fiti, but still tulionyesha hiyo we are still in the title race. So the team stayed compact. Yes, tuli concede, but tulihakikisha at least we have collected the 3 points. So tuko sawa, so far so good.
Yes.
Yeah.
David Raya, goalkeeper wa Arsenal, aliweza kupangua mkwaju hatari wa Yankuba Minteh katika kipindi cha pili, na ukawa na gumzo kwamba iwapo Arsenal wangeweza kuconcede bao ile ya Yankuba Minteh, labda mchezo ungeweza kubadilika kipindi cha pili.
Nikicheki since Raya ajoin Arsenal, in fact since amake debut yake Prem, hakuna gola ako na more clean sheets than David Raya. 150 games, I think 58 clean sheets, 42 for Arsenal. So ukicheki umse, he is what he is. Ni chenye watu wanasema best goalkeeper in the Premier League currently, best goalkeeper in Europe sahi kulingana na results zetu za Champions League. So for me, 100% David Raya, we needed a goalkeeper mwenye anaweza tuweka kwa game. Tumepata huyu msee, the past few seasons ameonyesha kitu anaweza fanya. I think hii ni season yake ya tatu Arsenal, na the past two Golden Gloves. So sina issue na goalkeeping currently. Huyu ni msee mwenye we trust him fully. Ukicheki huyu ndo goalkeeper mwenye hajacheza consistent. The 18 games tumecheza so far, amecheza I think the first 9 games ndo amecheza na ile defense amezoea. After that kumekuwa na changes za defense. Timber, SCB, Calafiori, mara Ben White ametupwa, Miles.
Check, so hajakuwa na consistent defense venye amekuwa, but now defense yetu inarudi kukiona hiyo consistency, tukiweza kukeep our safe fit kulingana na hii workload wako nayo, mi naona David Raya bado golden boot ako nayo na tutakuwa na better chance ya even kusukuma hii title race to the end.
Kweli.
Yes.
Mashuti 15 kwenye kipindi cha kwanza Arsenal waliweza kuandikisha. Granit, mchezaji Bukayo Saka pale aliweza kusumbua akiwa na Trossard, lakini kipindi cha pili yale makali ya Arsenal yakaweza kupungua. Unadhani ni nini ambacho Arteta aliweza kukosea kwenye kipindi cha pili, kwa sababu tunaona waliweza kurejea mchezoni kwenye kipindi cha pili hawa Brighton?
Ukicheki Brighton since wakwe promoted Prem, tume struggle na Brighton. In fact, wamewin games mob Emirates kutushinda. It's a very funny statistic, but ni timu yenye imekuwa ikitusumbua. So much has changed on the Brighton side, on Arsenal side, but still hawa ni wasee wako na ile belief. Ukicheki, they have a very young coach, coach mwenye ni pragmatic. Huyu msee haogopi game, haogopi team. Akifeel hiyo need ya kuchange, atachange. Na unacheki zile subs alimake second half zilichange hiyo game. Ukicheki Yankuba Minteh, very good winger, pacey, akona skills one on one, you don't stand a chance kama we si defender mfiti. So ukicheki Yankuba Minteh, the only kitu yenye na mess ni ile final pass ama ile final finish kidogo ndo akona. Jana tuliona alichapa very, alibeat msee na aka hiyo ball, hata mi nilikuwa najua ni bao, but Raya heroics ikatuweka kwa game. So Minteh ni msee mfiti. Kicheki huu msee ako na talent. Kuna Costos mwenye aliingia, Welbeck, we all tunajua caliber ya Welbeck as a striker. Huyu ni msee mwenye atakusumbua, huyu ni msee ata keep defenders awake, atawasumbua mpaka game iishe. So Brighton are very good team. But still kicheki second half Brighton waliamka, but still we didn't we missed a lot of chances. Gabriel Jesus two chances, Martinelli two chances, tungekuwa tumekill hiyo game. Saka pia alikuwa na chance kama mbili. So for me, I think tuna need kuwa clinical, very clinical. Kiangalia pia game ikianza, kuna chance Gyökeres ange smash to direct ama achape tu shot direct to keeper ama iweke any kwa any post, ingekuwa bao, but alichoose kuchapa a weak touch hiyo nini. So Brighton wametusumbua, yes, since wakam Prem, but for me, I'll take the win, I'll take the 3 points because that's all about the Premier League.
Kweli.
Yeah.
Riccardo Calafiori alipata jeraha lake kwenye kabla mechi ya Brighton kuchezwa, kwa sababu alikuwa kwenye training pale na akaweza kuuguza jeraha hilo, na sasa akaweza kucheza nafasi yake Lewis Skelly. Kumekuwa na takwimu kwamba tangia msimu wa 2024-25 kufikia sasa Disemba mwaka 2025, Arsenal imerekodi majeraha tofauti tofauti 100. Unadhani nini ambacho kinaponza Arsenali, wachezaji wao wanapata sana majeraha?
Ukicheki Arsenal na injuries ni kitu imekuwa synonymous sana na Arsenal, but currently I think since also to lose O'Driscoll kwenda, alikuwa ni medic wetu, chief doctor mwenye alikuwa na nini, to Liverpool, tumekuwa pia na issues kidogo, tumekuwa na hizo inconsistency because tulimlose, I think, 23 24. So last season tumepata new medical team. Facilities, Arsenal ziko one of the best facilities in Europe in terms of nini, statistics venye zinaenda. But ukicheki, naweza sema ni workload. Ukicheki msee kama Calafiori alitoka Bologna. Bologna, Italian League, Italian Cup, labda games kidogo, but ukicheki workload ya Arsenal sahi, Carabao, Prem, FA Cup, Champions League, games zinakuja after every 3 days, so workload inachangia kwa players. And then unajua if wanasemanga, if it's not broken, you don't need to fix it. So ukicheki, we have the best defense.
Hakuna mse ana complain nini fatigue ni mbona ni change defense ama ni drop points na mse anaweza cheza. But ukicheki nao, Arteta amekuwa very keen this season. Tumecheck sometimes anaweka mse bench, tunaanza kucomplain, but hao ni wase ana train nao wase kila siku, anajua mse hii workload, hii game nikimweka we might lose him for another 5 6 games. So I think it's the among the coaching staff sasa waweze kuget it right in terms of managing workload our players, because I think Calafiori hamstring nini hizo tunajuanga hizi muscular injuries ni vitu zinakam tu na workload. So mse akiget rest fiti anarudi akiwa fiti. Ukicheki kuna hizi injuries zingine kama ankle injuries, broken fib, hizo ni now deadly injuries, zile heavy blows, but tukicheki hizi muscular, it's more of workload. Mse akipewa resting time kidogo anarudi akiwa poa. So for me I think it's not long term. Huyu mse amekuwa very consistent. Naweza sema ni yule player in current squad ako na ile free role, because Calafiori utampata kila mahali kwa ground, huwezi jua ni left back. So I think for us it's a blow, but Miles alifanya job fiti jana. Though kidogo this season game yake imeshuka chini na form yake iko down kidogo. I think maybe ni confidence pia, hajacheza sana, but the kid is 19, so he will make mistakes, he will learn from them na atafika zile levels tunatarajia afike.
Okay.
Yes.
Kufikia sasa Arsenal wanaongoza jedwali la ligi kuu ya soka Uingereza wakiwa na alama 42, wakifuatwa kwa nyuma kidogo hapo na Manchester City na vile vile Aston Villa na klabu ya Liverpool. Unaweza ukasema Arsenal watabeba ubingwa wa ligi kuu ya soka Uingereza msimu huu kwa mara ya kwanza kabisa tangu mwaka wa 2004.
100%. Very confident. Arsenal tuta cross your line this season. Man City we know very well. The Pep roll imeanza. I think sahi ni 8 games in a row, 8 9. So yes, Man City a good competitor, very good pressure ametuwekea. Ukicheki pia venye imekuwa Arsenal anacheza then City, sahii imegeuka City anacheza then Arsenal. It's a good curveball kwa Premier League venye wameset hizo fixtures. Kukuwa na hiyo anticipation nini inaenda kuhappen next weekend, nani anacheza before mwenzake. So nikicheki Arsenal with the current squad, venye nimetangulia kusema, most of my big players are coming back. Nikiwa na Gabi na Saliba consistently for the remaining games, Prem peke yake, I'm very sure sioni team yenye naweza concede easily. Naweza lose, yes, but it has to be a very good team yenye nanipiga. Tukicheki Aston Villa, tulilose hiyo game 2-1, but it was a very balanced game until Aston Villa wakacapitalize chances zao. Arsenal tulishindwa capitalize chances zetu, so ni hizo fine margins zenye zita decide nani ana cross line. Nikicheki City, City are beatable compared to the previous seasons venye City walikuwa wanacheza na sahii, they are lacking hiyo defensive leadership, but tumeona Rodri amekam. Jana alikuwa kwa bench. Rodri is a very good player. When he's on the pitch, City are very composed. So it's going to be a very good running in the title race, but I'm still confident hii tutaenda nayo this season.
Safi. Tuondoke ndani ya uga wa Emirates, tuzame ndani ya daraja la Stamford Bridge kwenye klabu ya Chelsea. Chelsea wanapigwa magoli 2-1 na Aston Villa. Kipindi cha kwanza Aston Villa hawakuwa na shot on target mpaka kikaisha. Kipindi cha pili wanaingia wachezaji watatu akiwemo Watkins na vile vile Onana na vile vile Jadon Sancho, zamani akichezea Chelsea na akarejea kule Manchester United, wakamtuma on loan kwa klabu ya Aston Villa. Unadhani kuwepo ama ujio wa hao wachezaji watatu ndio uliweza kuwasaidia Aston Villa kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya the Blues?
Nikicheki Aston Villa, Unai Emery, huyo mse A very talented tactical manager. Kicheki first half, Chelsea walicheza poa sana. But second half ile mind game Emery ali nini kwa hiyo team ili change kila kitu. Kicheki pia zile subs alianza nazo. Kwa siku expect Watkins akae bench hiyo game. But Watkins alianza bench akaingia second half na tukaona venye imekuwa. Aston Villa pia wamekuwa lifted na performances za kama Rogers. Huyo mtoi ni mzii.
Sawa kweli.
Amekuwa the past 6-7 games amekuwa very consistent, a threat to any defense. So ukicheki subs pia za Emery kitu alifanya, they're very consistent. Another thing, Chelsea, I think they are lacking, ukicheki cards, yellow cards zilikuwa mob sana jana.
Kweli. Ndisi.
Indiscipline imekuwa consistent. As in Chelsea wame struggle na discipline hii season. Saa zingine inakushow pia maturity ya players.
Kweli.
Because ukicheki sasa vitu zikiwa thick and then kila mtu reckless tackles, una challenge every decision ref ana make, hata kama ni wrong, ni right ama wrong. Kuna watu wanaruhusiwa, captains ndo wako ni need allowed ku challenge decisions, but unacheki now the whole team ni ka player anataka kucheza na ref game. So ukicheki issues za Chelsea zimekuwa hiyo discipline, and then unajua sasa the moment una get emotional kwa game ngumu kama Villa, vitu zinaenda south kabisa completely.
Kweli kabisa.
So I think Chelsea still have a very good chance, very good team, but ni hizo vitu ndogo ndogo, nitty-gritties. Maresca I think alistruggle jana tactically, alistruggle in terms of kujua Emery anafanya nini ama kureplicate whatever Emery has thrown a team. And I think also kiangalia ni squad, bado Chelsea has a very young squad. So hawa ni wase wenye wanataka 2-3 years peak level, then to now tunaweza judge Chelsea. Wameassemble a very big team, a very expensive unit, but what a struggle. Still what a struggle. So I think Maresca also being a young coach, hatuwezi mjudge na vitu ndogo ndogo, but still there is room for improvement. Chelsea wame struggle, yes. Aston Villa has beat Arsenal, wamepiga Arsenal, walipiga City, walipiga Tote.
Ndio.
So Emery ni big player manager, big game manager. Huyu msee any big traditional big six, he's up for the job. So siko shocked kuona Aston Villa walicheza venye walicheza, but credit to Emery.
Yes.
Huyo msee alijua chenye anafanya. He was the better manager in that game na timu yake iliweza get results.
Kweli. Kumekuwa na gumzo kuhusiana na zile subs ambazo Enzo Maresca aliweza kufanya baada ya kuona ameweza fungwa bao la kwanza na klabu ya Aston Villa. Aliweza kumtoa Cole Palmer nambari 10 na vile vile akaweza kumtoa Cucurella na vile vile Joao Pedro na akamleta mchezaji Gittens, Delap na vile vile Malo Gusto. Unadhani alikosea kufanya sub kwa njia hii ama ilikuwa ni yale aliweza kukosea zile tactics ambazo angefaa kufanya kama vile ambao yule Unai Emery alifanya?
First things first, ukiwa una chess game ama unataka kushinda, you don't sub your best player. Cole Palmer deserved to play the game. Tunajua ametoka injury, maybe ni workload anajaribu ku manage, but still ukiwa una chess game na Villa, you need your best creative midfielder on the pitch, si kwa bench. So Cole Palmer, a very wrong decision, ili cost your creativity.
Ndio.
Joao Pedro, another wrong nini, you can huwezi toa Joao Pedro alafu unaweka Delap. Delap is a good striker, yes, but hayuko hizo levels za Pedro bado. So I think those two decisions tayari ilipatia Villa hiyo nini, cause wanajua hakuna team haijui opponent. Ni kama sahii nicheze bila Gabriel Magalhaes. Every striker atafancy Arsenal without Magalhaes na Saliba.
Kweli.
So ukitoa number 10, Villa walijua okay, now Cole Palmer ako nje, Joao Pedro ako nje, wanajua ah, boss, huyu msee we have an advantage.
Cucurella pia ndio.
That's why unacheki walikuwa na CDM wawili but wakapush hiyo grao, so ikabaki pivot ni mmoja, Wote wako kwa kota ya Chelsea because walikuwa wamejua now huyu msee amekill attacking yake.
Kweli.
Another thing is I think Pedro Neto is underused. Is a very good outlet.
Aston Villa wamempiga Manchester City nyumbani goli 1 bila jibu, wakamtandika Arsenal magoli 2-1. Wamempiga Manchester United, the great Manchester United, mashetani wekundu, magoli 2-1, na sasa wamemtandika Enzo Maresca ndani ya uga wa Stamford Bridge magoli 2-1. Unamzungumziaje huyu Unai Emery, na unadhani kuna pointi anataka kuonyesha kwa wakufunzi wengine kwenye ligi kuu ya soka Uingereza?
Venye nimesema, Emery is a big game manager.
Ndio. Ndio.
Ni msee amekuwa consistent since akam Villa.
Ndio.
Mona Villa wakicheza Europe for the first time wakati Emery amerudi after a very long, since 70s.
Ndio. Ndio. Kweli.
So credit to Unai Emery.
Ndio.
Huyu ni msee anaelewa game tactically, anajielewa, anajua strength ya players wake na anajua venye anaweza take advantage ya mistakes opponents wanafanya.
Yeah. Ndio.
So for me, yes. Saa zingine wanajiuliza, huyu msee angepewa chance Arsenal kidogo kungekuwaje?
Yes.
But we all knew we had come from a very bad season from one of our best managers, huyo ni Wenger.
Yeah.
So both fans, I think, na the club walikuwa very impatient, walikuwa wanataka instant results. And I think Arteta alipokuja, by the way, Arteta, I think for me, alisurvive baada ya kushinda FA Cup.
Kweli.
Hangeshinda FA Cup, sidhani Arteta angekuwa around sahi. But after FA Cup na ile squad alikuwa nayo, I think wase wakaona, "Let's give him a chance. Huyu msee anaweza build a formidable team going forward." So I think hiyo nini yao ilikuwa right, decision ilikuwa right. Tunaona sahi, despite not winning any cup since Arteta win FA 2020, tumeona hiyo progress. Top two, tuna lose out na 1 point, 2 points for the past four seasons. So it's a huge, huge, huge improvement for Villa.
Ndio.
They have the right man in place. Sahi currently Villa wako kwa title race, wako kwa hiyo mix.
Kweli.
So credit to Aston Villa as a club and Unai Emery. Huyu ni msee pia anajua kushinda. Watu wamekuwa wakisema, "Ah, huyu ni msee tournament football." Tukicheki exploits zake za Europa League, venye alishinda na Sevilla, nini, ushacheki, but now tumeona consistency yake kwa league.
Kweli.
So I think maybe he has got the right match in Aston Villa na ana prove he belongs among the elite managers. Yes.
Safi. Tukiondoka kwa kambi ya Aston Villa, tunaingia ndani ya Anfield. Liverpool, vijana wa Arne Slot wanamtandika Wolves magoli 2-1, wanapata pointi zote tatu, wanamtoa Chelsea katika nafasi ya 4, wanaingia ndani. Liverpool msimu huu wamepigwa sana katika mechi nyingi zikifuatana kwenye ligi kuu ya Uingereza, kwenye UEFA Champions League, lakini hivi majuzi tumeweza kuona fomu yao imeanza kupanda. Unadhani Arne Slot ameweza kujigundua na akarejesha yale makali yake, ama imekuwaje? Kwa sababu tunamuona anazidi kuandikisha matokeo mema kwenye ligi kuu ya soka Uingereza.
Liverpool defending champions.
Ndio.
Hiyo ndo kitu watu wamesahau. Hauwezi underrate defending champions with a few bad results.
Kweli.
It's a very experienced team. I think hawaja recover. Kuna decisions wali make in terms of transfers, bado hawaja recover. Loss ya Diogo Jota, Luis Diaz kwenda Bayern. Hawa ni two players on a good day wangekupigia timu yoyote. But wali lose hase Trent Arnold to Real Madrid. Liverpool, yes, siwezi sema they are back. They had a few bad results. They are not the Liverpool that won the league last season. So they might struggle, yes. But I think Arne Slot now amejua this is Premier League.
I think he inherited a very good team last season. Luckily hakufanya changes mob. So ukicheki this season, huyu jamaa amefanya too many changes. Amekuwa akishift formation, tactics, nini. So Liverpool hawajakuwa consistent because I think pia it reaches a point unajua players wanaweza kuwa confused. Huyu manager anataka nini exactly? Ni nini huyu msee anataka tufanye? But ukiangalia wame bounce back from I think the worst form this season. Wameshinda game kadhaa, I think ni two in a row or three. So Liverpool wako kwa challenge ya top 4. Sioni waki challenge for Prem this season with the same players wako nao sahi. They are struggling. Tumeona Mo Salah amekuja African Cup, two games, two goals. So in as much as wanasema alikuwa out of form nini, kulikuwa na hizo issues zake na club, but sometimes tuna need to keep our best players. In as much as kuna saa zingine they are human beings, emotions zitakuwa, msee ata make mistake, but Arne Slot I think alirealize mapema, waka make peace na Salah. Salah aka apologize kwa teammates, akarudi kwa game before akuja African Cup. So I think wata struggle kidogo. Isak ndo huyo ameenda injury ya ankle, it might keep him out for a few months. So I think for Liverpool they are a bit weak this season, but we cannot write them off bado. We cannot write them off bado because these are defending champions. Hawa ni wasee wanaweza pick themselves up na waka challenge bado. So I'll not write them off, but kwa mix ya top 4 wako same na Aston Villa na Chelsea bado, but for me as an Arsenal fan going for the title, I'll be very rather have Liverpool kwa hiyo form yao mbaya. Results ziendelee kwenda tu against wao, at least nijue sasa tuna deal na City na maybe Villa.
Kweli.
Yes.
Safi. Tunaingia ndani ya kitengo ukipendacho cha ubashiri wako, kitengo kinachosaidia wawekezaji kujua watawekeza wapi kwa maana ya betting. Tunaangalia mechi za ligi kuu ya soka nchini Uingereza wiki hii inayokuja. Mechi ya kwanza itakuwa ni Chelsea versus Bournemouth saa 4 usiku na nusu siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi Disemba. Unazungumziaje mechi ya Chelsea na Bournemouth na ubashiri wako?
Chelsea Bournemouth, a balanced game.
Ndio. Ndio.
Bournemouth wamelose na Brentford jana 4 4-1.
Ndio.
Chelsea wamelose to Villa at home.
Ndio.
So kitu inakwambia sai Premier League hakuna story ya home advantage.
Kweli.
It's either you take your chances, grind results, you get hizo points, ama udoze kidogo, u lose points. So Chelsea Bournemouth, a very balanced game, but I think Chelsea wako na chance ya kushinda hiyo game, given the players wako nao wenye a moment of individual brilliance inabadilisha kila kitu.
Ndio.
So I think Chelsea to win 2-1.
Okay. Burnley versus Newcastle saa 4:30 pia.
Burnley Newcastle. Newcastle wame struggle hii season away. Wamewin game moja the whole season.
Ndio.
So away from ovyo sana. But at home Newcastle, St James's is a fortress. But nikicheki Burnley now really struggling. Number 19 I think kwa table. They're playing very good football, but results has come through. Newcastle pia wame struggle, wako na few shares ya players wenye wako nje na injuries. But I think I'll fancy Newcastle on this, given that Burnley wako kwa form mbaya pia. So Newcastle to win 2-0.
Safi. Nottingham Forest dhidi ya Everton siku ya Jumanne saa 4:30 usiku.
Nottingham Forest at home. Our na Everton. Everton are good team.
Ndio.
Tumeona highlights kidogo wakicheza fiti. Saa zingine wana Cheza ovyo. Forest have been consistent since Sean Dyche amekuwa appointed kama manager. Niliona game wamecheza na City jana. It was fine margins. Venye tu nasema City wako nao players wenye wanaweza change game anytime, but Forest walicheza ball. As in, kuna point tulikuwa tunajua ni draw, but ile brilliance ya City ya execution ya hiyo set piece yao ya corner ikafanya wase wakapata hiyo win. So I think Forest did a good job. I fancy Forest to win 2-0.
Safi. West Ham United versus Brighton of Albion. Jumanne tena saa 4:30 usiku. Ubashiri wako.
West Ham Brighton. Brighton 2-1.
Brighton atampiga.
Yeah. West Ham wame struggle. Very inconsistent performances of late. Ukicheki apart from I think since Nuno akam wamewin ni game moja ama mbili. I think one game.
Wame struggle kweli.
A few draw, one draw I think hizi zingine wame lose. So hakuna mtu anajua the real issue na West Ham ni nini so far. But nikiangalia Brighton on the other hand, Brighton are a very good team. Wamekuwa consistent performances, results zimekataa yes, but tumecheki pia Brighton on a good day wanaweza shinda game yoyote. West Ham wame struggle. I think for this nitaenda na Brighton.
Yeah, Brighton.
Brighton to win 2-1.
Yes. Safi. Okay. Arsenal versus Aston Villa. Siku ya Jumaa 4 saa 5:15 usiku. Ubashiri wako na unadhani nani ataweza kutamba?
A very difficult game. The past 12 games since 2020 I think Prem Villa wameshinda sita, Arsenal wameshinda tano, tumedraw game moja. So inakwambia the stakes are very high.
Ndio.
Villa nimekushow wako kwa title race, wako kwa hiyo mix.
Ndio.
Arsenal tunataka ku strengthen our grip at the top of the table. So it will be a very difficult matchup.
Ndio.
Villa na Arsenal, high stakes, very high margins in terms of boosting our confidence as a title contenders.
Ndio.
So I think I'm confident. Gabriel amerudi. So our defense is very much balanced. We have the best keeper in the league.
Ndio.
Tuliona Declan akicheza out of position jana na akachukua man of the match performance.
Fence. Kweli.
So for me, I think I have the right players now with the right mentality to ensure that tutapush race to the end and win the league.
Yeah. Ndio.
So for me, Aston Villa are very tough opponent, irrespective of where we are playing, away ama home.
Kweli.
But I fancy Arsenal. A difficult game, 1-0.
1-0. Yes. Safi. The great Manchester United dhidi ya Wolves saa 5 pia na dakika 15. Unazungumziaje mechi hiyo na ubashiri wako?
Man United to win. Wolves are shit hii season. Hakuna kitu wamefanya. In as much as ningependa results zikuwe the other way, but saa zingine nika unajaribu kukamua jiwe itoe maji. Wolves will not win against United at this point.
Kweli kweli kweli.
So United to win 3-0.
Safi. Huyu ni shabiki wa Arsenal amesema Man U anashinda. Crystal Palace dhidi ya Fulham Alhamisi saa 2:30 siku ya tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2026. Ubashiri wako wa mechi hiyo na nani atatamba?
Crystal Palace, a very, very compact team.
Ndio.
One of the best defensive unit kwa Prem sahi.
Kweli.
Ukicheki game yetu ya Carabao na Crystal, tulipata bao, we scored, but tuli struggle ku break hiyo defense yao.
Ndio. Ndio.
So it's a very, very tactical team.
Ndio.
Wanajua kujipanga. They know when to attack, they know when to defend. They defend as a unit. Wako na solid defender in Marc Guehi.
Ndio.
Ukiangalia huyu msee ni amekuwa very important both ends of the pitch. Amecome up na bao kadhaa, assists, na ana defend pia very, very well.
Ndio. Ndio.
Wame lose a few players kama Munoz to injury, Ismaila Sarr ako African Cup saizi, but still wamekuwa consistent na performances zao.
Kweli.
Fulham wame lose a lot of players African Cup, Bassey, Iwobi and another thing two wamekuja African Cup.
Kweli.
Hawa ni very very good players, very consistent performers kwa hiyo team. Jana wame struggle, yes, wameshinda 1-0, but wali struggle, bao walipata around 85th minute.
Kweli.
So I fancy Crystal Palace wako home.
Ndio.
Crystal Palace can beat anyone at home hii season, wameprove.
Kweli.
Team mingi zimestruggle against Palace, even the big teams, kupata ushindi.
Ndio.
So I fancy Palace to win 2-1.
Safi. Safi sana. Liverpool, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Uingereza, dhidi ya Leeds United siku ya Alhamisi saa 2:30 East African Time. Hey.
Liverpool Leeds.
Ehe.
Leeds wameshow wanaweza win any game.
Ndio.
Tumeona Calvert-Lewin, huyu ni msee ameprove is still the striker he was at Everton.
Ndio. Ndio. Yes.
Tumeona the past five games, apart from hii weekend I think amescore bao around no, the past five games amescore bao tano actually.
Ndio. Yeah. Ndio. Kweli. Kweli.
Maybe jana siku check game ya Leeds, sijui kama alikuwa on the score sheet ama ni aje, but five goals in five.
Yeah.
So inakuonyesha Leeds wako nini, wamefind form yao, they can beat any team if they play well.
Kweli.
Liverpool wako home.
Ndio.
Rivalry ya Liverpool ilianza kitambo kidogo, kicheki poaching ya players kama Harry Kewell toka Leeds kwenda ni hapo ndo rivalry ilianza, wakati Leeds ilikuwa Leeds 202 203.
Ndio. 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 Yeah.
So Liverpool Leeds any day anytime.
Ndio.
Rivalry yao iko very high. It's a very good matchup.
Yeah.
Ni teams ziko na personal ninis to prove.
Ndio.
So I think in as much as Liverpool wana struggle, watakuwa na slight a win 2-1.
Okay. Sunderland versus Manchester City siku ya Alhamisi pale saa 5 kamili usiku.
Sunderland, hii ndo time na wish wangekuwa Barcelona, prime Barcelona ya Pep, cause I think every point City wanapata sahi, it's more pressure to Arsenal, cause sahi ndo wanatuchase.
Ehe. Ndio. Kweli.
For me, in as much as ningefancy Sunderland kushinda, I know things can change, tables can turn, but with the current form City wako, it's very very difficult kwa write off ama kuwish Sunderland wanaweza win against City.
Ndio. Yeah. Yeah. Kweli.
It's a tough matchup.
Yeah.
A Stadium of Light imekuwa fortress kwa Sunderland.
Ndio.
Kugrind results, nilienda huko tuka lose Arsenal.
Yeah. Yeah.
So I think no, actually tuli draw last minute equalizer.
Yeah. Yes.
So I think it's a tough opponent for anyone.
True.
For me, I think it's a tough call. Hii ni tough call.
Yeah.
City to win, maybe 2-1 or 1-0, but the best result will be a draw or City to lose.
Yeah. Yeah. Okay.
But sioni ikihappen. Yes.
Mechi ya mwisho kabisa kwenye ligi kuu ya soka Uingereza, Brentford versus Tottenham Hotspur. Brentford wakiwa nyumbani saa 5 usiku siku ya Alhamisi East African Time. Bashiri wako na nani ataweza kutamba?
Naona Brentford wakishinda hii game.
Ndio.
Kicheki performance ya Kevin Schade jana.
Ndio.
Playing off a very good striker.
Ndio.
Brentford scouting team yao, perfect scouting team.
Ndio.
Thiago, kicompare Thiago na Ivan Toney, same profile,
Ndio. Ndio.
same stature in terms of urefu, height, nini. Ukiangalia pia body build venye uko a very bullish striker and very quick at the same time. So ni Schade ameweza kuthrive and kucheza na hiyo partnership ya Thiago, because Schade is a very quick striker, very technical on the ball. Jana tumeona akiweka hat-trick.
Ndio.
Tote on the other hand, sijui nini na happen. Very inconsistent. Leo ameshinda, kesho amelose, wamedraw.
Bado wana struggle.
Ndio.
Hawajaweza leo mpaka leo hawajaweza kureplace Kane, hawajaweza kureplace Son.
Ndio.
They've had a few signings, but still hawa wase hawawezi fill hizo boots za Kane ama Son wenye wase wamekuwa consistent for over 10 years at Tottenham.
Yeah. Kweli.
So I think hii game I'll fancy Brentford to win 2-0.
2-0.
Yes.
Safi. Naam, mtazamaji, tunaingia ndani ya kitengo maalum, kitengo cha Chemsha Bongo. Hiki ni kitengo ambacho tunaleta shabiki wa klabu, kwa mfano Arsenal kama Collins Kuliga, tunamuuliza maswali kuhusiana na wanabunduki. Kwa mfano, tunaenda kuanza na swali la kwanza. Collins, uko tayari?
Niko tayari, boss.
Safi. Jina la utani la Arsenal.
The Gunners.
Safi. Arsenal ilianzishwa mwaka upi?
Tough on 18 19. Not very sure, but 18th century. Not very sure the exact year. Yes.
Safi. Ni mchezaji upi anaongoza kwa mabao kwenye klabu ya Arsenal?
The great Thierry Henry. Nimecheki akipewa lifetime achievements a few days back.
Ndio. BBC.
BBC lifetime achievement.
Ndio.
One of the greatest to ever do it on the pitch.
Ndio. Ndio.
A World Cup winner.
Ndio.
So he's a great, great, great servant of Arsenal.
Yeah.
Hakuna fan wa Arsenal mwenye hawezi tambua Henry.
Yeah. Kweli.
In fact, hiyo era yake, most of us is when we were coming up tukijua story ya ball nini, na hawa ni one of the few players wenye walifanya most fans wa Arsenal kusupport Arsenal.
Yeah. Yeah. Kweli.
Yes.
Safi. Arsenal ina mataji mangapi ya ligi kuu ya soka Uingereza yote kwa pamoja?
13 Premier League titles. Ya mwisho kukam 2024, unbeaten, the only team to have a golden trophy so far.
Safi. Ni kocha yupi ameshinda mataji mengi ya FA ndani ya uga wa Emirates ama ndani ya kambi ya Arsenal? Ni kocha yupi ambaye ameongoza kwa mataji ya FA?
We all know him, the man who changed the English league.
Ndio.
Wengine wanamwita professor juu is to his knowledge of football, what he has done not to Arsenal peke yake but pia kwa chenye amefanya kwa the league in general.
Ndio. Ndio.
Huyu ni manager mwenye alikam akachange how people viewed sports.
Kweli.
Hiyo ni after amekuwa Japan for a few years, I think 2 or 3 years, na akakam akacheki, akaimplement what he learned in Japan.
Yeah.
Japan walikuwa wameanza kutumia technology to ensure that athletes wana perform at their peak.
Ndio. Ndio.
Previously wasee walikuwa wanakuja ni zoezi, unaenda home, una relax, you drink, enda party, kuja game. Arsenal alichange hiyo perspective all through. Huyu ni manager mwenye alipropose kwa FA kukuwe na diet, kukuwe na trainings, technology ikuwe itumike in training, in refereeing of matches. So he's a very good generally sportsman in terms of football. Saizi yako FIFA, the great Arsene Wenger.
Kweli. Safi sana. Jamaa liko sawa bwana. Ni mchezaji upi ameichezea Arsenal mechi nyingi zaidi?
Ni wengi but nipe time.
Most appearances kwa kimombo kwa Arsenal.
It's a tough one. It's a tough one.
Ni ngumu sana.
Tony Adams? Who else? Because Tony Adams is a
Daudi something, Daudi something.
David Seaman.
Sawa. Umepata. Haya. Una uwanja wa Arsenal mbeleni ulikuwa ukiitwaje? Uwanja wa Arsenal ambao sasa hivi ni Emirates, mbeleni ulikuwa ukiitwaje?
The Highbury. Actually, Highbury tulimove.
Ndio.
Emirates, but it's a stone throw away kutoka Highbury. Tuka move Emirates to 06. But most of our memories as a club, most of our history ilikuwa built in Highbury. So I think it's a new era now. Emirates pia tuanze kubuild hiyo history.
Kweli.
Yes.
Safi. Ya mwisho kabisa, ni mchezaji yupi aliwahi kufungia Arsenal bao akitumia technique ya scorpion kick?
Oliver Giroud.
Olivier Giroud. Kwa sawa.
Yes.
Safi mtazamaji wetu, kama ungependa kusema ama kuweza kujumuika nasi kwenye kitengo cha Chemsha Bongo, zungumza kwenye comments section, uweze kusema jamaa amefanya vizuri ama ameweza kukosea. Na hapo bila shaka ndipo tunatia nanga show yetu babu kubwa EPL Mtaani, tukikujia live kutoka jiji la Voi.
Come on, you Gunners.
Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau, na tulikuwa na Collins Kuliha ndani ya show bab kubwa. Hadi Jumapili ijayo, kwa heri, na tunakutakia Krismasi njema na mwaka mpya wa 2026 wenye fanaka. Waambie your parting shot.
Gunners, let's be confident. Let's be patient. It's our time. We are taking it home. Come on, you Gunners.
Safi sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Kwa heri.